Kwa majina naitwa MAJONI Ateya. Kuna kitu nataka kuongelea. Nataka kuongelea
Mwana akala mother kwa tu. Ah, ino kala bana. Wanaja Central.
mambo ya ugavana wa nini?
Hey, Sakaja. Sakaja two term.
Ugavana wa hapa Nairobi.
Hapo sawa. Two term.
Hapa Nairobi tunajua tunataka kuelect watu kulingana na utendakazi wao.
Sakaja number one.
Vile mtu amefanya kazi. Not kulingana na kabila. But kuna watu wamekuja kutuuzia hapa ya kwamba hii Nairobi ni ya kabila fulani. Eti raundi hii tusipochagua kabila fulani tutakimbia hii Nairobi. Na wana threaten watu wananchi, na especially wana threaten, kuna Waluhya na Wajaluo wenye wamekuwa threatened. Hata walienda kunywa chai huko. Wakaambiwa ya kwamba hii Nairobi ni ya kabila mmoja na inafanywa kabila ndio iongoze hii nchi. Hii Nairobi na hii nchi. Kuna jamaa hapa anatoka hapa Embakasi North. Eti anajiita, kuna AKA, kuna jina anajiita hapa ingine hapa akitembea anajiita eti Bazu. Eti Bazu, Bazu, Bazu. Hiyo ubazu yako na hiyo ukabila yako peleka kwenu. Kama wewe unajua unataka kuwa governor na unajua ya kwamba hii Nairobi eti Waluhya ndio wanafaa waongoze hii Nairobi, sienda Busia, enda Kakamega, enda Bungoma na uende Vihiga, kuna pia Waluhya kule kupigia kura ukuwe governor wa kwao. But hii Nairobi anybody ako na right ya kusimama hii Nairobi na kuwe governor wa Nairobi. Na saizi tunajua watu wenye tumeweka kwa kipimo ni watu wawili tu. Watu wenye wamefanya kazi na wanauzika hii Nairobi ni Babu na Sakaja.
Sakaja number one. Thank you.
Hao ndio watu wanauzika hii Nairobi. So wewe unatakuja na ukabila, unatuletea ukabila yako na hujafanyia wananchi kazi. List ya watu performing MPs ilitoka. Huyu jamaa hakuonekana hapo. Hakuonekana hapo hata ukiangalia hapa 100 hayuko. Na ndiye anaweza ukabila. Wanatuambia eti hii nchi ni lazima, eti hii county ni lazima ni wao. Kama si wao eti hii nchi, hii county haitakuwa. Bwana, tunawangojea. Tuko wengi. Kuna wale wenye mlikuwa mmechukua Wakamba kidogo, Wakisii kidogo, mlikuwa mnadanganya. But washajua hii lugha yenye mnaongea mkitumia watu wengine kuongea ya kwamba eti Nairobi county ni lazima ikuwe ya mountain. Eti kama si mountain eti watu watakimbia hii Nairobi. Nyinyi ndio mtakimbia hii Nairobi. Eti mtu anajiita Bazu. Hakuna kitu yenye umefanyia wananchi. Wewe umekuwa MP. Umekuwa MP. Tuambie nini yenye umefanyia? Unasema ya kwamba wale vijana wa Green Army eti ni magoons. Wale vijana waliapply kazi kama wa vijana wengine, kama mwananchi yeyote wa Kenya vile alikuwa ana apply kazi na anapewa. Na waliapply wakawa shortlisted na wakaenda interview. Kafanya interview na wakaandikwa kazi. So kama wewe na wewe mwenyewe, wewe kama wewe unajitanga Bazu, kwa hiyo Green Army ulipeleka vijana 60. Unataka kuambia watu wa vijana 60 ni criminals wenye ulipeleka kule? Huyu jamaa alipeleka 60 youth pale City Hall, wakaandikwa hiyo kazi ya Green Army. Alafu sasa anasema eti hao vijana ni goons. Wewe endelea kujiita Bazu, but heshimu vijana wenye wanafanya kazi. Hao vijana wa Green Army ni vijana tu wa watu unawaita magoons. Hao vijana wanafanya kazi, wanaingia kwa mtaro. Kijana akitoka kwa mtaro ananuka mafi, alafu unataka kumuita eti yeye ni goons. Wanatafuta kitu ya kutuambia. Na hii Nairobi, kama unaendelea kusema hivyo, sisi tunasema hii Nairobi itakuwa ya kabila tatu ama nne: Wakamba, Wakisii, Waluhya na Wajaluo. Wao ndio watakuwa wanaongoza hii Nairobi. Huyu akichoka anapea huyu, huyu akichoka anapea huyu. Si eti mnatuambia hapa hii Nairobi ni yenu. Hii Nairobi si yenu. Na hivyo hivyo ndio mlikuwa mnasema Kenya ni yenu. Imewatoka. Hivyo hivyo ndio Nairobi itawatoka. Hata deputy governor hata kwa kutoka huko kwenu. Hamtaishi mkitishia watu eti bila hii nchi haiwezi endelea. Alafu kuna kitu nataka ku advise ndugu zangu. Kuna ndugu yangu hapa, sijui hii laana imeanza kutoka wapi. Sisi Western tukuange na laana kama hizo, ujinga ujinga kama hizo. Yaani mtu anaenda anaoa Mtu mwenye ni age ya mamake. Kuna kijana hapa anaitwa Guardian Angel. Kijana, sisi Waluhya tunapenda watoto. Kijana mwenye unaoa, bibi anazaa. But nimeona juzi ameshika mtoto, kuuliza, naambiwa eti mtoto mwenye ameshika ni mjukuu wake. Kufuatilia anapata eti ni mtoto ule mama ndiye amezaa. So Guardian Angel anashika huyo mtoto, anaita mjukuu wake. Bwana Guardian Angel, kama unasema ukweli ya kwamba wewe umeokoka, oa. Kama unajua ya kwamba umeokoka, oa. Achana na bibi ya mtu, achana na mtu rika ya mama yako. Huyo mama ni rika ya mama yako. Na anaendelea kuzeeka, hiyo kitu inaendelea kurudi chini. Na wewe saa hizi ndio uko na miaka ya kutamani hiyo kitu, alafu unaoa mtu rika ya mamako. Tafuta mtu wa kuoa. Sisi hatutaki watu wa kuregret.
MAJONI na kusikia time.
Hatutaki watu wa kuregret. Guardian Angel, tafuta bibi ya kuoa. Tafuta msichana mzuri uoe. Achana na mwanamke mwenye amekuweka.
Chalade boina.
Uko na pesa yako.
Inwa fine.
Tafuta mtu wa kuoa.
Elections osebiro. Koro wawe wach mon wadonje bunge.
Acha kuoleka. Na kama unataka bibi kuja hapa kwa Manyuru, atakupea bibi.
Adwa ni atere matiyo. Iwinjo maber?
Sisi Waluhya si watu wa kuwekwa na si watu wa kuoa watu wenye wamewashinda miaka. Hiyo tabia tumeachia hapa ndugu zetu huku chini.
Wadwaro just
Ndio kuna hizo tabia. Umeanza tabia nyingine yenye inatuharibia. Wewe kijana ndio unatengeneza pesa, alafu unatembea na mama.
MAJONI, hata mimi nataka kuongelea hiyo mada kidogo.
Lakini
Unatembea na mama.
Awa, mimi napenda wamama, si ati nini, wewe
wanapendana ndugu yangu, wanapendana sana.
Nini hiyo?
usipatie.
Guardian Angel anapenda
Sasa kama mama ameninunulia
Musila.
Esther Musila.
gari ni mwache?
Anapenda?
Anapenda Esther Musila, anapenda bibi yake Guardian Angel.
Esther Musila.
Wewe unaona huyo ni bibi yake? Huyo ni bibi yake.
Point of order, point of order.
Alikuwa ameoleka, amezaa watoto wangapi?
Tatu.
Huyo ndio bwana yake.
Hii ni generation mpya bana, hii ni generation.
Generation, unaona generation ya kuoa mabibi za watu wazee.
Mimi niko na mama anaishi Harambee Sacco.
Wewe bibi yako tunajua.
Oh, Mama Brianna.
Tunajua.
Oh.
Na ako na watoto, acha kudanganya wenzako.
Sawa.
Yes, anadanganya watu na ako na bibi mwenye anashinda.
Lakini bado lakini niko na wamama, si uongo.
Huyu bibi mwenye anashinda sasa ako naye kwa nyumba.
Anaitwa Edith Wekesa Mulongo.
Na unamshinda miaka.
Nimemshinda na miaka 5.
Bas.
Lakini mapenzi sio umri ndugu yangu.
Hakuna mapenzi, sisi tunataka generation.
Kwani unadhani mimi niko na miaka ngapi?
Guardian Angel atakuwa na generation gani?
Lakini ataoa kwingine. Si Musila si atakufa.
Atakuwa na generation gani?
Guardian Angel ana shida ndugu yangu. Mbona wewe una machungu na yeye
Na nani anakudanganya?
Mimi
Nani anakudanganya
ana shida?
na machungu yananiuma ni generation ya kwetu inaenda kuzama.
ati wako na bibi? Mimi unadhani niko na watoto wangapi? 12.
Generation ya kwetu inaenda kuzama.
Mimi niko na mabibi mama wengi
Waluhya.
Yes.
sana.
Na talent itapotea.
Kamenunua shamba huko.
Talent itapotelea kwa huyo mwanamke.
Lakini Guardian Angel ana shida ikiwa mpaka ameenda amenunua shamba kwa
Naomba kuongea kidogo.
Shamba huko.
kina Esther Musila, ana shida ndugu yangu.
Esther Musila.
Sasa angalia makosa yanafanya. Wewe umeoa tena unaenda kule kuoa kununua shamba.
MAJONI, wacha nikucorrect, naomba nikucorrect kidogo.
Hiyo ni makosa sana.
MAJONI, point of correction kidogo. Kuhusu Imam Musila, kuhusu Musila.
Unataka kunicorrect wapi? Yes, kuja useme. Anaitwa nani kwanza?
Esther Musila.
Esther Musila ni mrembo, hata mimi angeingia box yangu ningemchukua. Mimi napenda wamama.
Hebu ni correct hapo kwa Esther.
Haya, mimi nataka kuongelea hii mada ya family. Mimi nashangaanga sana watu wakisema ati mtu ako na mama ameolewa